Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Ni mtu ambaye hana akili ya mpira atakwambia hivyo. Huyo ni mtu pekee ambaye hana akili ya mpira atakwambia pengo la Shabalala Simba limezibwa.
Alijazibwa.
Shabalala ana kiwango chake tofauti na beki wa pembeni yoyote atakayetua pale pale Simba.
Yuko Mligo pale.
Kaka, bado Mligo ni mtoto mdogo sana kumvalisha.
Yuko Nabi pia, Nabi Kamara.
Kaka, hao wote ni watoto wadogo sana kuwavalisha viatu vya Shabalala. Shabalala yuko katika ligi yake nyingine kabisa. Hao wote walionitajia, niambie hata mmoja ambaye amefanya vizuri katika dakika ambazo amepewa.
Yaani kwamba pengo lake hajazibwa, halijazibwa pengo lake.
Wewe unaona limezibwa?
Naona kama wengi wanazungumza kwamba wamefit wale ambao wamesajiliwa.
Unaona kama
Yaani kwamba hakumbukwi.
tupo hapa. Si ndio hao hao ambao walikutana na Yanga upande ule kwa uchochoro, si ndio? Si ndio hao hao? Si ndio hao hao? Tumeangalia kimataifa, Simba kaenda kucheza ugenini na timu dhaifu kuliko timu zote ambazo zimewahi kutokea katika msimu huu. Nini kimetokea?
Kwa pengo lake haijazibwa.
Bado ana kazi kubwa.
Utofauti uko wapi?
Mligo ni mkimbiaji tu kaka, bado hana utulivu wa kukaa kama beki kama Shabalala. Shabalala amesha machua, anajua kuanticipate matukio, anajua hapa nikifanya hivi kuna tukio hili, hapa sitaki kukimbia, hapa nitakuwa nitembee, hapa nitakuwa nikimbie, hapa nitakuwa nipige cross. Kaka, Mligo aje kufika katika level hiyo, uje kusema ile pengo limezibwa, sio msimu huu. Ana msimu mitatu minne mbele ya kujifunza mambo makubwa ambayo Shabalala anaweza kuyafanya 100%. Anayemuita Shabalala mzee akamwangalia baba yake mzazi nyumbani, alafu ajifananishe na Shabalala.
Kuna Nabi Kamara pale anafunika sana.
Kaka, bado ana kazi kubwa ya kujifunza kwa Shabalala.
Utofauti uko wapi?
Nimekuambia hivi, Shabalala ana experience ya mashindano ya ndani na ya nje. Ana uwezo wa kupiga pasi fupi, ndefu. Ana uwezo wa kuipandisha timu kwa upande wake, ana uwezo wa kumzuia mtu anayekuja upande wake. Ana uwezo wa kumwaga cross watu wakafunga. Kaprove Simba na jaa juzi kaprove Yanga.
Lakini wanasimba hawamkumbuki kwa hivi sasa.
Wao hawawezi kumkumbuka kwa sababu wanajifariji tu. Kaa na mwana Simba pembeni chumbani, jifungie, muulize, kaka kweli Shabalala ni mzee? Atamtukana mpaka yule ambaye aliruhusu Shabalala aondoke.
Umemwona Mligo lakini kijana huyo.
Simkosei heshima Mligo, ila nikwambie kitu kimoja tu. Kama wewe ni beki wa pembeni, unakimbia kama kiberenge, alafu ukifika kule huna unachokifanya, huko ni kumkosea adabu Shabalala.
Kwa Mligo anakimbia alafu afanya
Mohamed Hussein Shabalala M15, M15 katika ardhi ya Tanzania atabaki kuwa na heshima yake, hata kama wana Simba wataungana Tanzania nzima wamtukane, atabaki na heshima yake kubwa vile vile. Na haya yanayofanyika sasa hivi ni wahuni wachache wanaotaka kuonyesha kwamba hawakukosea, ila Simba walikosea sana kumwacha Shabalala kwenda Yanga.
Yaani wanazungumza kwamba enzi ya utawala wake pia amekuwa akifanya makosa ya hivi ya mara kwa mara.
Waache waendelee kuyakumbuka hayo makosa, ila wasikumbuke mazuri ambayo alifanyia. Shabalala huyu huyu kimataifa alisha kutoa cross mbili na kufunga goli akitokea kule kule pembeni kama beki ya pembeni iliyopanda, akapiga cross akafunga tukiwa Zanzibar pale. Shabalala huyu huyu kaipeleka Simba katika matokeo mazuri. Kwa nyinyi watu wanakumbuka mabaya machache aliyofanya, ila mazuri mengi hawayakumbuki.
Kwa hiyo
Kaka, ninakuhakikishia jambo moja, Shabalala huyu tunayemzungumzia hapa, Mungu atupe uzima, 2025-26 msimu huu Shabalala ni beki bora. 2025-26 Shabalala ni beki bora.
Atamshinda nani? Rushine.
Kaka, 2025-26 Shabalala ni beki bora. Na kwenye kikosi cha 25-26 Shabalala anakula mbavu ya pembeni. Tupo hapa tunazungumza, tunaongea national team, Shabalala lazima kama kawaida. Hakuna mtu yoyote atakayecheza namba ya Shabalala kwenye national team. Hakuna kiumbe yoyote katika ardhi ya Tanzania ambaye ana uzoefu, ana ubunifu, ana akili ya mpira defensive na offensive kama Shabalala. Ila ni kwa sababu Watu hawana adabu na mpira wa Tanzania, watu hawawathamini wazawa, watu hawataki kukubali kwamba walikosea.
Kwa hiyo hata
Zinazalishwa kampeni ili kumdhoofisha Shabalala. Ila ninachokuambia mimi, kila alichokifanya na Pamba Jiji kutoa assist, msimu huu Shabalala anaweza akawa ndo beki mwenye assist nyingi kuliko mabeki wote katika ardhi ya Tanzania. Chukua hicho ninachokuambia mimi.
Kwa hiyo kati ya Shabalala na huyu mchezaji Shadrack Boka, yupi bora?
Kazini kwa Shadrack Boka kuna kazi kubwa.
Bora ni yupi?
Shabalala.
Hmm?
Yes. Na nitakupa mifano iliyo hai.
Aha.
Shadrack Boka ana uwezo wa kukimbia na kuumaliza uwanja, ila final product yake sio nzuri. Shabalala ana uwezo wa kumaliza uwanja na akatoa final product yenye matunda.
Mhm.
Sijui kama umenielewa. Wote ni wazuri, ila lazima kuna mmoja anamzidi mwenzake kwenye certain percentage. Shabalala anamzidi Shadrack Boka clinical finishing kwenye final decision.
Kwa hiyo mfano huyu Shabalala kwa sasa ukimrudisha Simba pale ataanza, hakuna atakayemweka benchi.
Kaka, ukiwa na akili zako timamu, kocha yoyote huwezi ukamweka Shabalala nje. Labda ndo anakutana watu kama akina Shadrack Boka. Ila Shabalala leo pap ametua pale Simba. Anapewa jezi namba 15, kitambaa cha ukapteni mkononi, anazima kama kawaida. Kama kuna mtu anabisha, tubie kubishana kwa hoja. 2025 26 beki wangu bora ni Shabalala.
Yaani kwa hizi mechi mbili ambazo umemuona tu.
Tupo hapa. Mchezaji mzuri anahitaji kucheza mwaka mzima.
Ha?
Tumuombee afya, tumuombee uzima, asipate majeraha, awe na afya njema, amalize michezo yote ya msimu mzima ya ndani na ya nje. Jina la Shabalala litaimbwa Tanzania hii kuliko anavyofikiria.
Lakini ulichukua muda kumwangalia Mligo
Kaka, Mligo huwezi kumfananisha na Shabalala. Nitamweka Mligo pembeni, nitamwangalia yeye kama yeye, lakini siwezi nikamchukua Mligo nikamweka na Shabalala hapa, taanza kufanya comparison. Nitakuwa ni mwehu nisiyejua mpira nikimfananisha Mligo na Shabalala.
na Nabi.
Wote ni kundi moja, huwezi kumfananisha Shabalala na Nabi. Nabi amefanya nini kwenye mpira wa Tanzania? Nabi amefanya nini kimataifa? Ulikuwa unamjua Nabi kabla ya kuja Simba?
Kwa hiyo unazungumza historia. Usiondoke.
Iko hivi, Nabi ni mchezaji mzuri, ila Shabalala ni mchezaji bora. Hata huko alipotoka huyo Nabi, huko alipotoka, wangeambiwa kwamba anatoka Shabalala ili aingie Nabi, wangekataa. Wangeambia tupeni huyo Shabalala tuendelee na maisha naye. Sijui kama unaelewa. Yaani hakuna namna yoyote unaoweza kumwandarate Shabalala, Hussein Shabalala, kwa yote aliyofanya na anayoendelea kuyafanya, eti kwa sababu una Mligo au una Nabi, wewe utakuwa ni mwehu.
Kwa hiyo aheshimiwe.
Sio kuheshimiwa tu, aheshimiwe na kupewa tuzo.
Hmm?
Niambie, mchezaji gani Simba aliyecheza kwa mafanikio makubwa msimu wa ndani na wa nje, misimu yote kwa ubora ule ule zaidi ya Shabalala? Hebu nitajie leo.
Kwa Simba alikosea kumwacha.
Yaani sio alikosea tu, wamefeli pakubwa mno. Na hizi kampeni zinazoendelea hizi ni viongozi kutaka kujisafisha kwamba hatukukosea. Lakini kocha mwenyewe wa Simba, Fadlu Davids, alipopewa taarifa kwamba chuma kimeondoka kile, alisikitika sana. Aliumia sana. Na ndio maana akaangalia backup yangu ya haraka haraka iko wapi, walau ije tu kuhakikisha kwamba pale ninaweza nikapata kitu.
Hmm?
Ndio akamtafuta Mligo na wakina Kama, lakini kwa Shabalala wote hawafui dafu.
Du?
Wote hawa wawili wamecheza mechi ngapi ngapi?
Hmm?
Tatu tatu, si ndio?
Hmm.
Wana assist ngapi? Wamefanya nini cha maana? Upande wao ndio unavuja kuliko pande zote. Wewe tumeangalia mpira wote. Kama mechi ya kimataifa upande wake unavuja kuliko unavyofikiria wewe. Na nakupa siri. Msimu huu akija kocha yoyote yule Kamara achezi mbavu ya pembeni. Atacheza pale kwenye shimo la katikati, kwenye midfield, kwa sababu ya ubora wake.
Kwa sababu ya ubora wake.
Kwenye mbavu ya pembeni kule tunamlazimisha.
Hmm?
Na baada ya hapo kuna watu lazima wafurushwe ili watu wapige 10%.
Eh?
Tupo hapa.
Eh?
East Tanzania ndio mimi nakwambia.
Machange Junior huyo.
Na kama kuna mtu mwingine anataka kubishana na mimi ambaye nilosema, aje kwa hoja, asije kwa mihemko, aje kwa hoja.
Du?
Hakuna beki ya pembeni bora katika ardhi ya Tanzania kumzidi Mohamed Hussein Shabalala.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.